Sita, saa 9, alafu saa 11 tunakuja pamoja, na saa 3 usiku ni muda wa kureflect au kutafakari na kupanga siku inayofuata. Kwa hiyo haya yote ni mambo ambayo tumekuwa tukipitia katika siku zetu nne ambazo siku tatu ambazo tumetangulia na siku yetu ya leo ya nne. Tumekuwa tukiangalia mada inayosema vipaumbele vya imani. Siku ya kwanza tuliangalia kuhusu namna ambavyo tunaweza kukosa wakati pamoja na Mungu kwa sababu ya ubizi wetu. Hata ubizi wetu unaweza ukawa ni kwa ajili ya kufanya kazi ya Mungu, lakini twapaswa kupata muda wa kupumzika miguuni pake Yesu. Siku ya pili tuliangalia namna ambavyo